Are ruled by people we didn't elect. Ruled by cartels, national and international, violate court orders. As Mwangi said, people bring all manner of fraud, and so forth. It calls for
Oh yes.
The judiciary is the last arm of government, right?
Thank you for joining. Na leo nimeona nisilale kabla hatujaongea 1 2 3. Nimeona leo nizungumze nanyi neno la Bwana, na ni vizuri tuzungumze.
The institution
Yeah.
institution, you have dozens of votes who are
Ni vizuri tuzungumze neno la Bwana. Mungu ametubariki na wiki mzima tumekuwa pamoja naye na amezungumza nasi na ametuwezesha kwa kila jambo ambao sisi wote hatukuwa tunafikiria. Kwanza, jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na pia kwa kutupigania na kutuwezesha kwa kila jambo, na pia kwa wale wako na mafamilia, Mungu ambaye ametusaidia kuwa na mafamilia. Na kwa wakati huu nachukua fursa tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya, maana sisi wote tuna afya ambayo Mwenyezi Mungu ametupea na ametugharamikia tukuwe na afya. Na pia nashukuru wale wote ambao pia wanaendelea kunisupport na kuunganika na mimi kwa mitandao mbalimbali, kwa Facebook, kwa YouTube. Wale wote ambao wanaunganika na mimi nawashukuru na natumaini msawa kabisa na Mungu inua. Kwa hivyo, na kabla sijaanza kwa wakati mfupi, wacha kwanza tuombe dua. Mwenyezi Mungu atubariki na aweze kuniongoza vizuri ninapoenda kuzungumza nanyi neno lake, kwa maana hapa ni tunaongea kuhusu neno la Bwana. Hakuna jambo lingine ambalo tutaweza kuzungumza ila tu the word of God. That is the only thing that I'm going with a few minutes I'm going to discuss with you the word of God. You know, there are some of us who think that they have God in their heart while God has just disappeared. Mungu ametoka kwa roho zao na kwa fikra zao wanafikiria kwamba wako na Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi unapata kwamba sisi tunang'ang'ana na akili zetu na mawazo yetu na zile vitu ambazo tunafuata hazina faida yoyote katika maisha yetu. Na ndiposa nikasema Mwenyezi Mungu anatupenda sana, na kwa wale ambao ni watiifu na ni wanyenyekevu na wanavumilia na wanampenda, huwapa uvumilivu na anawatia nguvu mpya ya kumfanyia kazi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana wale watu ambao haumtii ama hamsikizi, ameleta tofauti fulani kwa njia fulani, ndio tuweze kujielewa wale watu tutachagua wakuwe marafiki zetu. Kwa mfano, leo hii nataka kuzungumza watu ambao wameubadili utukufu wa Mwenyezi Mungu wa wanadamu, ambao utukufu wa mwanadamu hauna faida katika maisha yao. Siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu watu ambao fulani wamemwasi Mwenyezi Mungu na wakafuata uchafu katika maisha yao. Kwa maana na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu usiyeshindwa, Mungu ambaye ako na mpango mwema kuelekea maisha yetu. Nakushukuru Bwana, ninapoenda kuongea na watu wako neno lako, naomba ukanitumie kama chombo nikaweze kuguza mioyo yao, na wewe pia ukaweze Utukufu wako ukaweze kuonekana katika moyo wao, na wote wakaweze kutawalwa na neno lako, na wakaweze kutawalwa na utukufu wako, na uwepo wako ukaweze kuwalinda, na pia malaika wako ukawatuma ukawalinde. Tawala katika maisha yao, tawala katika familia zao, tawala katika kila jambo wanalolifanya Bwana, tawala katika kazi zao, wabariki Bwana, na wale hawana kazi ukaweze kuwabariki wapate kazi. Na ninapoenda kuanza anza na mimi natuma Roho Mtakatifu akaweze kuniongoza, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
I want to find a way. You need protection. You know the ways you need protection in this country. Because the moment
And those who are joining, thank you for joining.
can be changed.
Na washukuru wote kwa kushukuru. Ninapoenda kuanza leo, nitazungumzia watu sana ambao wameubadili utukufu wa Mwenyezi Mungu na wakafuata utukufu wa wanadamu. Leo nitazungumzia mambo mawili. Number one, watu ambao wameubadili, kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Warumi,
So you see,
Warumi 1
the whistleblowers lost their jobs, are in trouble.
kuanzia 23, Warumi 1:23. The Bible says, Biblia linasema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na wanyama na vitambaavyo.
Based on religion,
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao za mioyo yao, wakaufuata uchafu, na hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana
okay? Members of
walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Kwa maana waliubadili ukweli wa Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Amina.
A lot of them is actually
Hapa Biblia inasema kwa maana waliubadili ukweli ya Mungu kuwa uongo. Kuna watu ambao wanafikiri sasa wako katika njia za Mwenyezi Mungu na waliweza kubadili ukweli wa Mwenyezi Mungu kuwa uongo. Kuna watu wanafuatilia uongo. Ukisoma katika kitabu ya Wathesalonike wa pili utapata ya kwamba wale wanaoamini uongo, Mungu aliweza kuwatia nguvu za kuendelea kuamini uongo. Na ndiposa nikasema wale wanaoamini uongo, haleluya, wale wanaoamini uongo na wataki kufuata ile kweli ya Mwenyezi Mungu, Mungu aliwaacha wafuate akili zao, aliwaacha wafuate tamaa zao, aliwaacha wafuate uchafu. Mungu inasema katika mstari wa 23 wanasema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu. Kwa hivyo kuna utukufu ule wa Mungu wa kweli asiye na uharibifu. Wanadamu nao wanabadilisha, wanafuata nini? Wanafuata kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, wakafuata binadamu ambaye amejawa na uharibifu. Na ndiposa katika mstari wa hiyo mstari tu wa 24, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao ya mioyo yao wafuate uchafu. Maana kuna watu ambao Mungu amewaacha katika mioyo yao wafuate uchafu, na hata wakajifunjia heshima miili yao. Wengine wamefanya dhambi, wamefanya mambo machafu mpaka wakajifunjia heshima ya mioyo yao. Wengine wamefuata uchafu mpaka wakajifunjia heshima ya miili yao. Ya kwamba Mungu anasema ya kwamba kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao za mioyo yao waufuate uchafu. Ukisoma mstari wa 24 Warumi 1:24 anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao waufuate uchafu, na hata wakajifunjia heshima miili yao.
Mioyo yao.
Yaani ya kwamba wakafika mahali watu wakajifunjia heshima katika miili yao.
Ukisoma mstari wa 25, Paulo anasema kwa maana waliubadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Kwa hivyo kuna watu wanaubadili ukweli wa Mungu kuwa uongo na wanafuata uongo. Ndiposa ukisoma Wathesalonike wa pili chapter 2 kuna mahali Mungu anasema kwa maana umeamini uongo, Mungu atakutia nguvu za kuendelea kuamini uongo. Haleluya. Ukisoma mstari wa anasema walibadili ukweli ya Mungu na kuwa uongo, wakajisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba aliyehimidiwa. Kwa hivyo watu wakaacha Mungu ule wa kweli na wakakifuata kiumbe ambacho si Mungu, wakakiabudu kiumbe ambacho si Mungu. Ukisoma Yeremia 16:20, Yeremia na Bwana, neno la Bwana linasema, je, wanadamu wanajitengenezea miungu ambao si miungu? Wanajitengenezea miungu ambao si miungu. Hapa wanaubadili ukweli wa Mungu na kufuata uongo, naye Mungu akawaacha wafuate uchafu na tamaa zao. Soma mstari wa 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Kuna watu ambao wanafuata tamaa zao za aibu. Watu wako na tamaa za aibu katika maisha yao, ya kwamba kuna mtu anaweza fanya kitendo mpaka wewe ukastuka. Ndio maana nasema kuna watu ambao wamejawa na tamaa za aibu, kwa maana waliacha ule Mungu wa kweli wakafuata miungu ambao si miungu. Kweli, ukweli wa mambo ni kana kwamba kuna watu ambao wajui Mungu wa kweli anakaa aje, Mungu wa kweli anakaa aje. Mungu anasema kwamba hivyo Mungu aliwaasha wafuate tamaa zao za aibu, na hata wanawake wakaubadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanawake wakaacha matumizi ya asili wakakimbilia matumizi ambayo siyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyofaa. Hata wanaume ikafika mahali wakaanza kutenda mambo ambayo yasiyofaa. Leo hii kile kinachokula watu ni kuacha Mungu wa kweli na kukimbilia miungu ambayo si miungu. Na unapata ya kwamba hawa watu Mungu aliwaacha. Paulo anasema Mungu aliwaacha wakakimbilia tamaa zao za mioyo yao. Ukisoma mstari wa 28, anasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyofaa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotefu wao yaliyo haki yao. Kwa hivyo ukishamwacha Mwenyezi Mungu ambaye ni wa kweli, unapata malipo yako ya upotefu, unapata zawadi yako ya upotefu. Mwenyezi Mungu anakuacha unafuata tamaa zao. Mwenyezi Mungu anakuacha unafuata uchafu, na malipo ambayo utapata ni malipo ambao ya upotefu. Ukisoma 28 inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu, na kama walivyokataa kuwa na Mungu, vivyo hivyo vile watu wanakataa kuwa na Mungu. Sikia matokeo. Biblia inasema na kama vivyo hivyo, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kwa hivyo ikafika mahali Mungu akaacha wanadamu ambao hawataki kumsikia, ambao hawataki kumfuata, akawaacha wafuate akili zao. Wengi wetu tumeachwa na Mungu na tunafikiria kwamba tuko ndani ya Mungu, naye Mungu alituacha tufuate akili zetu. Mwenyezi Mungu ametuacha tufuate akili zetu.
Kwa maana hatutaki kumsikia, hatutaki kutenda yale ya kweli. Wengine wamezama katika dhambi, Mungu amewaacha kwanza, hata wengine amewatia nguvu waendelee kufanya dhambi, kwa maana hawataki kumsikia. Biblia inasema kwamba katika mstari wa 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, katika kuelewa kwao, walipokataa kumkuwa na Mungu, Biblia inasema kwamba na Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Yaani Mungu anatuacha tunaanza kufuata akili zetu ambazo hazifai. Tunaanza kufuata maono zetu ambazo hata tusaidia kuzitimiza. Tunapanga maono ambayo akili zetu haziwezi timiza. Lakini kwa maana ndani yetu hakuna Mwenyezi Mungu, tunapata ya kwamba tunapotea. Hebu sikia hiyo ingine, anasema ya kwamba wayafanye yasiyofaa. Kwa hivyo akikuacha Mwenyezi Mungu, unaanza kufanya ambavyo hayafai. Itakuwa kufanya dhambi kwako si kitu. Itakuwa kufanya yale ambayo akili yako inasema si kitu. Ndiposa nikasema Mwenyezi Mungu alituacha. Wengine tumeachwa na Mwenyezi Mungu. Tufuate akili zetu, tufuate fahamu zetu. Kwa fahamu zetu tukamwacha Mwenyezi Mungu, malipo ambayo tumeyapata ni upotevu. Wengine wakapotea kwa sababu walimwacha Mwenyezi Mungu ambaye ni wa kweli. Tulisahau na Muumba, tukaanza kuabudu viumbe zingine za wanyama nini, tukasahau na ule Mwenyezi Mungu wa kweli. Ukisoma 9 anasema wamejawa na udhalimu wa kila namna na uovu, tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na vitina na adaa na watu wa nia mbaya wenye kusengenyana. Hao watu ni wabaya, wamejawa mpaka na kusengenyana. Hao watu ambao hawamchi Mwenyezi Mungu wamejawa mpaka na kusengenyana. Hebu sikia, watu hawa wamejawa mpaka na kusengenyana.
The very close by playing
Yaani watu wamemwacha Mwenyezi Mungu, ni uovu iko na katika maisha yao. Wamejawa au watu ambao wamemwacha Mwenyezi Mungu na wafanya kwa akili zao. Hebu sikia, walipata zawadi ya upotevu. Upotevu ni nini? Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na usuda na uuaji na vitina na daa na watu wenye nia mbaya, wenye kusengenyana. Hai. Yaani watu wamejawa na nia mbaya, wenye kusengenyana. Watu ambao wamejawa na nia mbaya, wenye kusengenyana, wamejawa na uuaji, wamejawa na usuda, wamejawa na fitina, wamejawa na masengenyo. Unapata ya kwamba katika kijiji yetu wale watu wako pale, those people are there, they are full of masengenyo. Kwa maana kijiji kinafikiri there is a time ilifika utukufu wa Bwana ukatoka katika nchi ya Yerusalemu. Nao watu wa Yerusalemu wakajawa na uovu.
Na bidhaa za
Mungu naye akawaacha.
dukani inaweza zaidi ya bei.
Na ndiposa akatuma mtumishi wake Ezekieli. Hata mara nyingine walianza kupangiana, hao watu wanadamu wenyewe kwa wenyewe wakaanza kupangiana. Mara nyingine sisi tunasahau ya kwamba we are the sons of God. Sisi ni wana wa Mungu. Hatufai kubadili ukweli wa Mungu kuwa uongo. Hatufai kufuata akili zetu. Tunafaa kuwa Mungu ndiye anatusaidia. Anatusaidia aje kufanya yale yanayofaa. Tutokwe na vitina ndani zetu. Wengine wanaweka vitina, wanavunja wengine roho, wanarudisha wengine nyuma. Sikia tu, sikia vile Mtume Paulo anaendelea kusema. Anasema 30, wenye kusingiziana, hawa watu ambao hawamtaki Mwenyezi Mungu wamejawa na kusingiziana, wamejawa na masengenyo, wamejawa na vitina. Haya. Ni wenye kusingiziana. Hata watu wenyewe utapata ndugu yako anakusingizia, ndugu yako anaweka vitina usipate kazi, pengine ulimkosea, pengine ulifanya hivi na hivi.
Kwa hivyo watu ambao hawana Mungu katika roho zao ni watu wachafu, ni watu waezi takia watu wa Mungu mazuri. Namba 1 tukasema ni wenye kusingiziana. Wenye kuchukia, wanachukia watu wengine. They hate other people. Wanachukia mambo yako, wanachukia ministry ambayo iko ndani yako, kwa maana hawa sio watu. Utapata ya kwamba they don't give you a chance to preach the gospel. They are there to discourage you. They are there to let you down. Wako pale tu kukurudisha nyuma, hawataki uendelee. Hawa watu ambao hawana Mwenyezi Mungu hawataki uendelee, wewe uendelee. They will discourage the ministry inside you. Ile ministry iko ndani yako watakudiscourage. What am I saying? Ni watu ambao wamejawa na chuki. Mungu ameweka ndani ministry, and that ministry inside you. Hiyo ministry iko ndani yako ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ameweka hiyo ministry ndio usaidie watu wake. Lakini watu wengine watatokea ambao hawana Mungu katika roho zao, they will discourage you not to preach the gospel, not to age. Yani ni watu wenye masingizio, wenye zingizio, wanasingizia mambo yaharibike. Watakusingizia katika kijiji wewe ni mwizi. Watapendelea sana kila saa kukusingizia wakisema wewe ni mbaya, wewe ni muongo, wewe ni nini, ili wewe uache ministry. Wenye kuchukia na watakuchukia, they will never give you a chance. Na pia wenye kuchukia Mungu, hao tu wanachukia Mungu kabisa. Kama wanachukia Mungu, je wewe? If these people wenye wapendi Mungu wanachukia Mungu, je wewe? Je wewe utachukiwa namna gani?
In the heart of Nairobi.
Are they going to give you a chance?
Skills, we prepare you
Are they going to love what you are doing?
arts and
Kama wanachukia Mungu na Mungu mwenyewe ndio amewapea maisha, wewe watakuchukia namna gani? What am I trying to say?
network as you shape your next global city in hospitality.
Hebu sikia. Wenye jeuri, wengine ni wajeuri, nothing you can tell them. Wengine ni wajeuri. Hao watu ambao hawana Mwenyezi Mungu ni wenye jeuri. Wengine ni wajeuri kabisa, and you find that nothing unaweza waambia, kwa maana wao ni wajeuri. Wenye kutakabari, wenye majivuno, and some hata wengine wamejawa na majivuno. Mtu akinunua kagari hivi atajivuna, ataona wewe ni maskini. Ataona wewe nothing you know, hakuna kitu unajua. And they will never give you a chance uongee mbele, kwa maana wanajivuna, wao ndio wanajua. Swali yoyote, kitu yoyote itakaoulizwa, hata kama unajua, they will not, hawatakuruhusu wewe uongee kitu, kwa maana wanajivuna kuwa wao ndio wanajua. Wenye kutunga mabaya. Hayai, these people they are very dangerous. Wanatunga mabaya kila usiku na mchana. Nikawa nakwambia kwamba ile story ya Yerusalemu, wazee 24, 25 ndio walijiamsha wakakaa katika lango la mji na wakapangia, wakawa wanatoa mashauri mabaya na kutunga ubaya katika huyo mji. Mji utukufu wa Bwana ukawa umetoka. Ndio maana nakwambia hawa ni watu wenye kutunga mabaya. Hakuna siku watakutungia mazuri, hakuna siku watakupangia mazuri, hakuna siku watakuwazia mazuri. Watakuwazia mabaya, namna na mbinu watakurudisha nyuma.
Funding from the East African Community
Hawatapendelea kile ambacho kinaendelea katika maisha yako. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivi kwa maana nimeshuhudia vitendo, wengine wanapangiwa mbaya hata wanawaua. Wewe unafikiri mtu anakuua kwa sababu ya simu? Ani phone ina cost maisha yako. Simu ni mtu anakuua kwa sababu ya kadunde, anaenda nayo. Kwa maana ni nini? Hiyo roho inaweza kuwa na Mungu? Hapana, iwezi kuwa na Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Hawa watu usiku na mchana wanapangia watu wa Mungu mabaya, kutunga tu mabaya na kutoa mashauri mabaya kwa watu wa Mungu. Hebu sikia ingine, Wasiotii wazazi wao.
An icon
Wasiotii wazazi wao. Yani it has reached a point whereby hao watu hawamtii Mwenyezi Mungu. Kama hawamtii Mwenyezi Mungu, watasikiza kweli wazazi wao? No, they will not respect their parents if they don't respect God. If they don't, kama wamuheshimu Mwenyezi Mungu, then how are they going to respect their parents?
Report shows Kenyan households
No, that cannot happen. If they don't respect their parents, if they don't respect God himself,
in our business news roundup. Take a listen.
na yeye Mungu akawaacha, do you think they will respect their parents? No, they will not respect their parents. Hawataheshimu wazazi wao. Leave alone their parents, even the different. Hey, let me tell you, hapa kuna mambo. Wasiotii wazazi wao. That one inasema wasio na fahamu, hawana kuelewa kabisa, but they think level yao ya akili zao ndio inafanya waelewe. Ile tu akili yao inawasaidia tu kwa mambo hayo mabaya, wanafikiria kufika hapo. Wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, hata hawapendi watu wao. Kama mtu hapendi Mungu, atapenda watu wao aje namna gani? Hawezi. Wasio na rehema, ana hata huna huruma, hana rehema. Haya. 32 anasema ambao wakijua sana hukumu ya Mungu ya kwamba wayatenda haya wamestahimili mauti. Na Mungu anasema wamestahimili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana na wanaowatenda.
NCBA has footprint in the country.
Na mimi nimemaliza. It was a good lesson that I can even appreciate a lot, ya kwamba hawa watu,
Number of branches of goal of
hawa watu, ya kwamba hawa watu ambao Mwenyezi Mungu anasema
and providing
The product solutions
hawa watu ni watu ambao wanahitaji tu mauti.
as I said, SME, all the construction and the residential going on in this district, in this, that continues to be
They don't need to die. Wanahitaji tu mauti. Wakitenda haya yote, mauti na kifo itakuja vile mnafikiria.
positions, finance.
Hata kuua mara moja.
JB Moirori.
God is going to kill your business. Is going to ensure that there is no prosperity in your life.
Important for various purposes
Is going to deny you to have future.
income generation.
Na hata kama utakuwa na kesho, kesho yako itakuwa mzuri.
Producers are participating in due to a number of challenges.
What am I trying to say?
Key among
Tumpende Mwenyezi Mungu na tufuate sheria zake na tufanye kile ambacho amesema.
have begun
Na hata Biblia imesema ya kwamba wenye kuchukia jamaa, tupende jamaa zetu, tupende watu wa ukoo wetu, marafiki zetu, madugu zetu, tuwapende na tupee wazazi heshima. Hiyo ndio njia tu. Mungu akasema watoto muwaheshimu wazazi, ndio maisha yenu kuwe mengi katika hii dunia. Kwa hivyo Mungu hakukosea akisema ya kwamba hiyo. Kwa hivyo nawashukuru wale those who have just joined in the process. Thank you, thank you, thank you, thank you. And those who are watching, God bless you. Mungu akubariki, abadilisha hali ya maisha yako, akuinue kifedha na akuonekanie katika familia yako, na pia Mungu akuonekanie katika kazi yako. Kama ile kazi ulikuwa unafanya ni kidogo, Mungu ataweza kukuongeza na ataweza kukuinua na maisha yako itabadilika na hutabaki vile umekuwa. Mimi nakuombea ukiwa mahali huko, Mungu akaweze kutembelea nyumba yako na akaweze kutembelea watu wenyu na kubadilisha hali ya maisha yao. It doesn't matter how vile umepitia yale mangumu, but God is there for you. Mungu ako pale, atabadilisha maisha yako na atakuinua na atakuwezesha kwa kila jambo. Hautalemewa tena, hakutakuwa na kulemewa. Hakutakuwa na kulemewa. God is going to transform your life in another dimension. Atabadilisha maisha yako kwa njia nyingine na hautabaki kuwa umekuwa vile umekuwa. Ataendelea kuwa pamoja na wewe, atainua familia yako, na pia atakuonekania kwa kila jambo unalolifanya. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na hawe pamoja nawe all days of your life, na kutembelee na pia.
Apanue mipaka ya maisha yako. It's my hope that God is going to give you better life. Atakupea maisha mazuri, hautabaki vile. No, you are not going to remain the same. Hautabaki. Ukimfuata Mungu wa kweli, you not remain the same. And God bless you. As I finish, let me pray for you. So a brief prayer. Father, thank you for everything that you've done. Nakushukuru kwa kila jambo ambalo umelifanya. Nakushukuru kwa upendo, nakushukuru kwa neno, na pia nakushukuru kwa wale ambao wamekuwa wakisikiza, ambao hata kama ameangalia tu amejoin na akatoka, mfalme wa falme. It is my prayer that you're going to bless them, all of them. And those who have been watching, Father, bless them. Tembelea familia zao, wainue wote, usiwasahau, wapee amani, wapee kazi, bariki kazi ya mikono yao. Wale ambao wamelemewa, mfalme wa falme, wainue na wawatie nguvu ya kuendelea kusonga na maisha haya. Na nakushukuru Bwana kwa kuwa umekuwa pamoja nami, wacha uendelee kunitumia katika hii channel, na Mungu, jina lako nitaliinua mpaka siku ambayo utakaoniambia nisimame. Mwisho ndio huu. Kwa hiyo wabariki wote na usimame na wao.